Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Scholastica. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 53 hadi aya ya 56. Na dhamira kuu ni kwamba kwa imani tunapona. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Na wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alipokwenda akaingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Mtakatifu Scholastica ni dada ya Mtakatifu Benedikto. Alizaliwa Norcia katika mkoa wa Umbria, Italia, yapata mwaka 480. Pamoja na kaka yake aliweka nadhiri ya kumtumikia Mungu na akamfuata Benedikto huko Monte Cassino ambapo alifariki dunia mnamo mwaka 547. Mtakatifu Scholastica alikuwa na moyo wa sala na hasa akiwa na imani kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anatufundisha nasi kuwa na imani. Wapendwa katika Kristo, imani ni zawadi ya Mungu, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 8. Ni kama hisi ya kiroho inatuwezesha kusikia ulinganifu wa mafumbo aliyotufungulia, yaani kusikia sauti yake kabla hatujakaribishwa kumuona uso kwa uso. Katika Injili ya leo tunakutana na nguvu kubwa ya uponyaji kwa kukutana na nafsi ya Kristo Bwana. Rejea Mwinjili Marko sura ya 6 aya 56. Mguso mdogo katika pindo la vazi la Yesu unaweza kutenda miujiza kwa wale wanaomwendea Yesu kwa imani. Na hivi ni imani yetu ndiyo inayotuponya. Uwezo wa kuponya unatiririka kutoka katika upendo wa moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo na kusambaa mpaka kwenye mavazi yake. Na ndiyo maana kwa kugusa tu pindo la vazi la Yesu wagonjwa wanapona. Uwezo wake na mapenzi yake ya kuponya vyote vipo na vinapatikana tu tukiwa na imani, kwani imani ndiyo msingi wa uponyaji. Hebu tujaribu kutafakari kidogo namna ambavyo tunampokea Yesu katika komunyo takatifu. Tujiulize hapa swali: je, tunampokea Yesu kwa imani hivi ili kusudi kukutana naye huko Kristo kutende miujiza katika maisha yetu? Tukumbuke kuwa kumpokea Yesu katika komunyo takatifu ni zaidi ya kugusa pindo za vazi la Yesu, kwani tunaupokea mwili wake Kristo mwenyewe katika miili yetu. Zaidi ya kutuponya matatizo yetu ya kimwili, komunyo takatifu huponya roho zetu na kutupa ushirika katika maisha ya kimungu. Mtakatifu Ignatius wa Antiokia huita Ekaristi takatifu dawa ya kutokufa na kizuio cha kufa, ili kwamba tuishi milele katika Kristo Yesu. Umuhimu wa dawa hii ya kutokufa upo katika kuponywa na chochote kinachotutenga sisi na Mungu na wenzetu. Tungeweza kujiuliza kwamba hivi nina ugonjwa gani ambao nami pia nahitaji kuenda kujilaza chini ili kusudi Yesu Kristo aniponye na maradhi hayo? Hakika mmoja anaweza kusema, mbona mimi ni mzima kwa kuwa nimetoka kwa daktari jana tu na kaniambia kuwa hakuna kinachonisumbua. Kwa nini nitake uponyaji wa Kristo? Labda unawahusu wagonjwa walioko hospitalini. La hasha, mpendwa, sisi nasi tunayo magonjwa mengi sana ya kiroho ambayo wakati mwingine ni afadhali Anayesumbuliwa na magonjwa ya mwili. Wapendwa katika Kristo, hakika yapo magonjwa mengi ambayo yanatusumbua katika maisha yetu kama vile ubinafsi, ubaguzi, ukabila, uzinzi, utoaji mimba, mauaji hasa ya maneno, usengenyaji na mengine mengi ambayo hakika tunaweza kuponywa tu kama hakika tutakuwa na imani na Kristo Yesu. Kama ambavyo wale walioponywa shida zao kwa kugusa vazi la Yesu, vivyo hivyo nasi tunaweza kuponywa kutoka ubinafsi wetu, kuwatenga na kujitenga na wengine kwa kumpokea Bwana kwa imani. Na hivi hakika imani yetu ndiyo inayotuponya. Mtakatifu Scholastica anatufundisha kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwayo yeye alijibidisha hata kutunukiwa tuzo ya kuwa mtakatifu. Tumwombe Mtakatifu Scholastica atuombee kwa Mungu ili nasi tuwe na imani na tuongozwe na tuongezewe imani hasa katika bidii ya kuwa watakatifu. Tuombe neema tukumbushwe na neno la Mungu kuwa na imani. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli John Peter Tonga wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma mwaka wa tatu wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.